Mi niseme kwamba tuliingia na plani nzuri. First half imetokea mistake wakapata goli moja. Tukaenda mapumziko kwenda kufanya marekebisho na kuingia na mpango mwingine kuweza kulirejesha ile goli ambalo tumeruhusu. Kiukweli haikuwa kama tulivyotegemea. Misi kama tumefanya basi wameweza kutufunga magoli zaidi ya manne second half. Ni mistake, magoli yote ambayo tumeruhusu ni magoli ambayo makosa.
Mmepoteza kwa idadi kubwa ya magoli, pengine inatoa ishara gani sasa kuelekea katika michezo mingine ya ligi iliyosalia?
Bado michezo iko mingi, nafasi tunayo kwa sehemu ambayo tuliopo, position ambayo tuko nayo sasa hivi. Hapa pia tuna mechi na Singida, bado nafasi tunayo, uwezo tunao. Lakini mimi niseme kwamba pia inaweza kama last game tulitumia energy kubwa sana, na pia ukiangalia game iliyofuata leo ilikuwa iko karibu sana, tulipata siku moja tu ya mazoezi kwa sababu tulicheza ilikuwa katikati ya wiki, tulikuja kupata leo Jumapili na nani mechi, na maana siku mbili za mazoezi. Kwa hiyo ukiangalia recovery inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo inawezekana ni sababu pia mojawapo ya wachezaji recovery ikawa ndogo kwa sababu energy ilitumika kubwa sana last game, lakini pia bado tunajipanga kwa michezo ijayo ili tuweze kupata point.
Kocha, unahisi nguvu ya Yanga ilikuwa wapi hasa kiasi cha kuzidi mbinu zenu na kupata ushindi leo?
Ukiangalia mpango ambao tuliingia nao tuliweza kuwadhibiti katikati, na sehemu ambayo umetuzidi ni sehemu za pembeni. Yeah. Ukiangalia magoli mengi yametokea pembeni.
Mchezo huu umewapa funzo gani?
Siku zote tunapokuwa kwenye mechi lazima kuwe na makosa, kuwe na ubora. Kwa hiyo sisi haya makosa tunachukua kwenda kufanya marekebisho ili kuweza kupata mechi nzuri inayofuata.
Mlikuwa imara haswa kipindi cha kwanza mkionekana kutumia mipira mirefu kwa maana long pass, lakini kipindi cha pili kilivyokuja mlionekana kama kuteteleka japo kwa kiasi chake. Ni kwa namna gani mnachukua makosa katika mchezo huu kuyatumia kwa ajili ya kujiimarisha zaidi? Lakini comments yako, umeiona Yanga ya aina gani kama mpinzani wako ambao umecheza naye?
Nimpongeze kwa plan ambayo amekuja nayo na uwezo ambao ameonyesha kwenye hii mechi. Kiukweli lazima umheshimu na lazima umpe heshima yake kwa sababu ni mtu ambaye pia amekuzidi. Ndio maana ukiangalia hata plan ambayo tulikuja nayo tuliingia na plan ya kumheshimu vile vile, sio? Yeah, kwa hiyo niseme tu nirudi pale pale. Recovering ya wachezaji ni ndogo sana. Kwa hiyo unakuta energy ambayo ilitumika first half iliweza kutumiza second half vile vile. Kwa hiyo unakuta ukiingia kwenye plan kama hiyo lazima energy ya timu iwe kubwa sana. Kwa hiyo tulipokuja second half uliona mwenye energy baada ya kushuka, basi ndio hizo misi kama tumefanya ndio wakaanza kutuadhibu.
Alhamdulillah.
Pole kwanza na matokeo.
Tushapoa, tushapokea.
Tuambie ni mchezo namna wa aina gani kama mchezaji, ugumu ulikuwa wapi?
Ugumu ametuzidi kwenye mbinu, ametufunga. Yeah.
Changamoto hasa ilikuwa nini? Mmeruhusu magoli idadi kubwa ya magoli katika mchezo huu wa leo.
Changamoto ndio hivyo, wametuzidi kwenye mbinu, ametufunga.
Mwalimu alizungumza nini, ni kitu gani mpaka matokeo yamekuwa ndivyo sivyo?
Mwalimu alitaka sisi tushinde na alituandaa kwa sababu ya ushindi, lakini ndio hivyo matokeo yamekuja kuwa tofauti na tulichokitarajia.
Ukitazama michezo mitano ya mwisho mmepoteza michezo mitatu, nikiweka na huu inakuwa michezo minne, mmetoa sare mchezo mmoja na mmeshinda mchezo mmoja. Aina ya matokeo haya kwenu kama wachezaji yanawaumiza kiasi gani na nini mfanye ili kuwa bora zaidi?
Yanatuumiza zaidi kwa sababu sio matarajio yetu kwenye ligi. Kwenye ligi si kuna kitu kingine tulikuwa tumekitarajia, lakini tunakutana na kitu kingine ambacho ni tofauti. Kwa hiyo cha kufanya ni kujipanga zaidi na kuhakikisha tunapata matokeo kwa mechi zinazokuja.
Kwa matokeo ya leo yanaleta taswira gani kwako kama mchezaji?
Yaleti taswira nzuri kwa sababu sio matokeo ambayo tumeyatarajia. Yeah.
Sasa unajipanga na mchezo ujao?